Simba na Yanga ni timu ambazo mara nyingi huwa zinahitaji mashabiki kuwapa support kwenye michezo mbalimbali ya ligi, lakini pia michezo mbalimbali ya kimataifa. Kwa bahati mbaya timu hizo hizo mbili haziwaheshimu mashabiki wao ambao wakati mwingine wanatoka mbali kuja kuzisupport. Mechi ya dabi ya leo imeahirishwa bila sababu za msingi. Simba wamegoma bila sababu hata ambayo inaeleweka kuleta timu uwanjani. Pengine wanahofia kwamba watafunga magoli mengi pia na Yanga pengine inawezekana. Lakini hawajafikiria kuhusiana na mashabiki ambao labda wametoka Kigoma, wametoka Mwanza, wametoka Kahama au wametoka huko mbali kwa sababu ya kuja kuzishabikia hizo timu kwa sababu ya mapenzi yao ambayo wako nayo. Lakini leo hii hizo timu mbili ndizo ambazo haziheshimu mchango wa wale mashabiki au haziheshimu kile ambacho mashabiki wamekifanya. Kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi sio kitu kidogo na sio kila shabiki anaweza. Kwa hiyo kwenye nyakati hizi ambazo mashabiki wanazihitaji hizo timu, ndio nyakati ambazo pia timu zinapaswa kuonesha ushirikiano wao kwenye hizo timu kwa hao mashabiki. Lakini pia ili ikifika wakati ambao timu zinahitaji hao mashabiki, basi mashabiki nao waweze kujitoa kwa ajili ya hizo timu. Unajua Simba na Yanga ni timu ambazo zinawahitaji mashabiki kwenye maeneo fulani, lakini pia kuna maeneo fulani ambayo mashabiki wanahitaji hizo timu. Yaani kwa sasa hivi mashabiki wanahitaji hizo timu kwa sababu hakuna mechi zozote za kimataifa, ni mechi za ndani. Mechi ambazo mara nyingi huwa mashabiki ndio wanahitaji kuziona zaidi hizo timu. Lakini zinavyokuja mechi za kimataifa, hizi ni mechi ambazo timu ndo zinawahitaji wa mashabiki. Zinawaomba kweli, zinafanya tours mpaka kuhamasisha kwenye maeneo tofauti tofauti ili mashabiki waweze kuja uwanjani. Sasa ikitokea hizo timu zinashindwa kuwaheshimu mashabiki, ni ngumu pia wakati mwingine mashabiki kuja kuheshimu hizo timu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana, mashabiki wanategemea timu na kuna wakati timu zinategemea mashabiki. Kwa hiyo ikitokea kuna mmoja ambaye anamdharau mwenzake, inaleta taswira ambayo sio nzuri. Mimi binafsi yangu sijapenda kwa hiki ambacho kimetokea kati ya Simba na Yanga. Mchezo kuahirishwa bila sababu za msingi sababu inapelekea mashabiki wengi kupata hasara. Kuna mashabiki ambao wamekata tiketi kwa ajili ya kuja kutazama mechi ya dabi wakitokea mbali. Kuna mashabiki hapa Dar es Salaam ambao wamekata tiketi kwa ajili ya kuja kuitazama dabi. Lakini ukiangalia hawa watu wote ambao wametoa pesa zao kwa ajili ya kuja kusupport hizi timu hawapati kile ambacho wamekifuata Dar es Salaam. Wamekuja kwa ajili ya kutazama mechi, lakini mpaka sasa hivi mechi imeahirishwa. Je, gharama zao nani ambaye anazilipa? Nani ambaye anaweza kugharamikia kile chote ambacho shabiki amekifanya kwa ajili ya kuja kutazama hiyo mechi? Leo kuna shabiki wa Dar es Salaam amenunua tiketi, utamrudishia wapi tiketi yake? Kuna mechi iliyopita mwaka 2021 iliahirishwa, lakini mashabiki hawakurudishiwa pesa. Mwisho wa siku pesa ile ilienda ikapotea. Hii tena ni mara nyingine shabiki amenunua tiketi lakini mechi haijachezwa. Hiyo ni hasara ambayo shabiki anaipata. Unataka uniambie kuna siku huyo shabiki atatoka huko aje tena kutazama mechi ya dabi? Ni uongo. Na hiyo siku nyingine hawezi kuja kwa sababu anaweza akanunua tiketi lakini mechi isichezwe. Kwa hiyo yeye atakuwa amepata hasara. Sasa ili asipate hasara ni bora abaki nyumbani atazame hiyo mechi kwenye television pasina kuja uwanjani. Huyo shabiki wa mkoani ambaye leo ametoka mkoani kuja kutazama mechi ya dabi hawezi tena kujaribu kutoka mkoani kuja kutazama mechi ya dabi kwa sababu kwanza anaamini kwamba anaweza akaja Dar es Salaam kutazama mechi lakini bado mechi isichezwe. Sasa kama anatoka mkoani anakuja Dar es Salaam na mechi haichezwi, maanake huyo mtu huwezi kumtoa tena siku mkoani hadi Dar es Salaam kwa ajili ya kuitazama mechi. Haya ni mambo ya kishamba kishamba ambayo yanarudisha sana mpira wetu nyuma. Lakini kwa sababu hizo timu mbili hazitazami sana kwa upande wa mashabiki, wao wanaona ni jambo ambalo ni fair na ni jambo ambalo wala halina hata shida yoyote. Lakini wao hawafikirii kuhusiana na namna ambavyo shabiki amepambana kupata hiyo pesa, lakini hawafikirii namna ambavyo shabiki ametumia muda wake kutoka huko kuja kutazama hiyo mechi. Kwa hiyo watu wanapotezeana muda tu bila sababu za msingi. Nafikiri viongozi wa Simba na Yanga wanapaswa kulitazama hili kwa jicho la tatu. Shabiki ni mtu muhimu sana kwenye club. Shabiki ndio mwanachama wa baadaye, lakini pia kuna shabiki ambaye tayari sasa hivi ni mwanachama anatoa pesa yake kwa ajili ya kuisaidia klabu iweze kufanikiwa. Sasa ikitokea unashindwa kumpa heshima ambayo anastahili kuipata, manake naye pia hawezi kukuheshimu kwa sababu hata kadi ya wanachama anaweza asilipie, lakini pia hata kama ni shabiki ambaye tamani kuwa mwanachama hawezi tena kuwa mwanachama kwa sababu klabu haimheshimu. Kwa moja ya vitu ambavyo vinapelekea mashabiki kuipenda sana timu yao ni pamoja na klabu kuwaheshimu mashabiki. Lakini kwa namna ambavyo Simba na Yanga zinaendeshwa ni timu ambazo haziwaheshimu mashabiki ambao wanakuja kuzisupport hizo timu. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya viongozi wa hizi clubs kufikiria nje ya box, kuwaza namna gani ambavyo wanaweza kufanya na kuwafanya hawa mashabiki kuwa sehemu ya maisha yao nao kufeel kile ambacho timu inakitoa. Sasa ikifika wakati Shabiki anafikiria kingine na klabu inafikiria kingine, automatically hao watu hawezi kusaidiana wakafikia malengo. Lakini leo ikitokea shabiki anaiheshimu klabu yake na klabu inafanya kile ambacho shabiki anakihitaji, wanaweza kuwa pamoja na wakafanya mambo yakaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa mimi binafsi sijafurahishwa na kile ambacho Simba na Yanga wamefanya mpaka kusababisha mchezo kuahirishwa, kwa sababu kuna mashabiki ambao walikuwa na wametoka mbali kuja kutazama dabi, lakini pia kuna mashabiki ambao walikuja kwa ajili ya wametoa pesa zao kwa ajili ya kusupport team, lakini pia hizo pesa zitarudishwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course kinaharibu mpira wetu kwa namna moja ama nyingine.